DW Habari za Afrika.
Cape Town. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amesema leo kuwa bunge litafunguliwa kwa muhula wake ujao mnamo Julai 18 katika wakati ambapo anaendelea na mazungumzo na vyama vingine kuunda baraza la mawaziri licha ya kuwepo kwa ripoti za mzozo kati ya vyama vinavyounda serikali. Mazungumzo juu ya kuteua baraza la mawaziri yamekuwa yakiendelea kwa wiki 2 sasa, japo yamegubikwa na tofauti kati ya chama cha Ramaphosa cha ANC na kile cha Democratic Alliance DA, chama cha pili kwa ukubwa nchini humo, kuhusu jinsi ya kugawanya nyadhifa za mawaziri. Mazungumzo kati ya vyama hivyo viwili yaliyovujishwa yameonyesha kuwepo kwa mvutano. Mazungumzo kumradhi, katika mojawapo ya barua ambazo Ramaphosa amemwandikia kiongozi wa chama cha DA John Steenhuisen, rais huyo amekishtumu chama cha DA kwa kubadili msimamo na kutaka nyongeza ya idadi ya nafasi za uwaziri kutoka sita hadi nane na hivyo basi kuhatarisha makubaliano ya muungano huo mpya. Nairobi. Mahakama Kuu nchini Kenya imepiga marufuku maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji. Katika uamuzi uliotolewa na Jaji Mugure Thande, polisi wamezuiwa pia kutumia maji ya kuwasha, mabomu ya kutoa machozi, risasi za moto na za mpira ama mbinu nyingine zozote zitakazoonekana kuwa kali dhidi ya waandamanaji. Kwa mujibu wa gazeti la Daily Nation, uamuzi huo umefuatia kesi ya dharura iliyowasilishwa mahakamani na wakili Saitabao Ole Kanchory. Mahakama pia imetoa amri ya kuwazuia polisi kufanya mauaji ya kiholela, kuwakamata, kuwaweka kizuizini, kuwanyanyasa, kuwatesa au kuwafanyia vitendo vya ukatili waandamanaji. Maandamano yaliyoongozwa kwa kiasi kikubwa na vijana yamefanyika wiki hii nchini humo baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada tata wa fedha uliotoa mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa mkate na mafuta ya kupikia. Khartoum. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuwa takriban watu milioni 26 nchini Sudan wanakabiliwa na viwango vya hatari vya uhaba wa chakula. Mashirika ya Umoja wa Mataifa ya UNICEF, lile la chakula na kilimo FAO na la mpango wa chakula duniani WFP yamesema katika taarifa ya pamoja kuwa nusu ya raia wa Sudan wanakabiliwa na changamoto ya kulisha familia zao. Kwa mujibu wa ripoti iliyoandaliwa kwa kutumia kipimo cha kuboresha tathmini ya usalama na upatikanaji wa chakula, kuna hatari kubwa ya maeneo 14 nchini humo kukumbwa na baa la njaa iwapo vita kati ya jeshi na kundi la wanamgambo la RSF vitaendelea. Tunis. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema wahamiaji wengi nchini Tunisia wameeleza utayari wao wa kurudishwa makwao katikati ya ongezeko la chuki na shinikizo la mataifa ya Ulaya kuzuia wimbi la uhamiaji. Msemaji wa shirika hilo ameliambia shirika la habari la AFP kuwa kati ya Januari mosi na Juni 25 IOM iliwezesha kurejeshwa kwa hiari watu 3,500 kutoka Tunisia hadi katika nchi zao za asili. Mpango wa IOM wa kuwarudisha kwa hiari wahamiaji, ikiwemo kutoa safari za ndege bila malipo, umeshuhudia ongezeko la asilimia 200 wahamiaji waliojiandikisha ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2023. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.